Bila Yesu kiberiti kinakuhusu.
Nakwambiaje, Uislamu ndo njia pekee ya kwenda mbinguni.
Muhammad mwenyewe yuko motoni sasa hivi.
Usimseme vibaya mtume wangu, nitakugeuza kuwa kitimoto.
Una bahati, Mungu wangu ni mpole, hataki nigombane.
Una bahati pia kuna serikali.
Salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Msifie mwenyewe.
Amen.
Ndugu zangu, je, mnajua kwamba mnaweza kubishana kuhusu imani zenu, japokuwa imani zenu zipo kwa ajili ya kusaidia lengo moja?
Hatuwezi kubishana
kwa kuwa sisi ni majirani wema.
Unajua kwamba mtume hakuwa mwana wa Mungu,
lakini Allah alimchagua.
Yesu ndo mwana wa Mungu.
Mwambie Yesu ni nabii tu kama manabii wengine.
Yesu ni nabii.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni nabii.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni Mungu.
Usituchanganye wateja.
Ah, kumradhi, nilisahau kidogo. Yesu ni Mungu pia.
Yesu nitamwita Isa ili asinichanganye.
Usimuite Mungu Isa.
Mwambie Yesu ndio njia pekee ya kufika mbinguni.
Yesu ndio njia pekee ya kufika mbinguni.
Dini ya Kiislamu ndio njia ya kufika mbinguni.
Biblia haimtambui Muhammad,
na Biblia hiyo hiyo haitambui dini ya Kikristo.
Lakini Qur'an inamtambua mwana wa Mungu Yesu.
Qur'an inamtambua Nabii Isa.
Sio nabii, ni Mungu.
Chagua moja tukuelewe, ni Mungu ama mwana wa Mungu. Unanichanganya jirani.
Sambamba na hilo, pamoja na kwamba nyote imani zenu zinafundisha somo moja, mtashindwa kuelewa somo na ndiyo mtakavyomkosea Mungu wenu.
Hatufundishi somo moja.
Mpende jirani yako kama upendavyo nafsi yako.
Sio kila jirani.
Kila jirani ni majirani pia.
Waislamu
Mwambie huyo.
Hata wewe wafanyeni wema majirani wa karibu na wa mbali.
Sio kila jirani.
Kila jirani Kuwaita jirani zako haramu, unamkosea Mungu wako.
haramu.
Naendelea. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi katika waja wake wenye kiburi na kujigamba kwa watu.
Wanaiba masomo yetu.
Hapana, Qur'an ilishuka kutoka mbinguni.
Biblia imeandikwa na manabii.
Ina makosa chungu nzima.
Kwa kuwa nyote mnapenda kawazfa, mtaanza kubezana mbele za watu, mkisahau kuwa mtaonekana kuwa wajinga.
Ujinga wa kusahau kuwa tunafundisha somo moja.
Ujinga wa kushindwa kutambua kuwa lengo letu ni moja.
Hata ujinga wa kushindwa kutafakari kwa kutumia akili yako ya kuzaliwa.
Kama kufikiri kanzu ni vazi la utukufu, kumbe ni vazi la utamaduni wa Kiarabu.
Hata Waarabu wa Kristo wanavaa kanzu na kufuga ndevu.
Kama kufikiri kwamba kujipaka mafuta kutafungua milango ya mafanikio.
Kisa tu yamepewa brandi ya upako.
Brandi ya upako ina kawazfa.
Kuvaa kanzu ndiyo kawazfa.
Basi kama mko tayari, naomba msaini hapa asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku mkianza kutumia akili na kila mmoja akamheshimu mwenzake na ujinga wake, naomba mnitafute.
Bila Yesu kiberiti kinakuhusu.
Nakwambiaje, Uislamu ndo njia pekee ya kwenda mbinguni.
Muhammad mwenyewe yuko motoni sasa hivi.
Usimseme vibaya mtume wangu, nitakugeuza kuwa kitimoto.
Una bahati, Mungu wangu ni mpole, hataki nigombane.
Una bahati pia kuna serikali. Ningekujegeja.